Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, bado tuko na Ramadhan Mbwaduke. Tunaenda kuzungumzia game ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tabora United ambapo game iliisha kwa bao 1-0. Ataenda kutuambia yeye mchezo alionaje, lakini tukiona pia Tabora ni moja kati ya timu ambayo imefungwa mabao machache, yani bao moja tu katika michezo ya NBC Premier League msimu huu na Dar es Salaam Young Africans. Ramadhan Mbwaduke, mchezo katika dakika 90 umeonaje mchezo ambao uliopo tunaona kama ni mgumu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, free kick ya Aziz Ki ndo ambayo iliamua?
Naam. Mchezo ulikuwa mgumu ndio, na ndivyo ulivyotarajiwa. Hata mimi nilitarajia na Yanga walitarajia, especially hasa mwalimu wao Mwargentina Miguel Gamondi. Kabla ya mechi anatarajia atapani, hususan kutokana na sababu mbili. Moja, uwanja wa Jamhuri Dodoma hausapoti aina yao ya uchezaji wa pasipasi za chini nyingi nyingi, kwa hiyo itakuwa changamoto kwake. Mbili, alitarajia atapata ushindani mkali. Wachezaji wa Tabora United kwa kucheza dhidi ya Yanga watakuwa wamehamasika vya ziada kama mchezaji mmoja mmoja katika kuongeza jitihada uwanjani, ambalo hilo lingeleta changamoto kwao. Lakini baada ya kusema hayo, alisema kana kwamba yeye na vijana wake wamejipanga kuhakikisha wana mipango sahihi ya kuweza kupata ushindi dhidi ya Tabora United yenye sifa hiyo ya kwamba wachezaji wake watakuwa wamehamasika zaidi kwa kucheza na Yanga, na pili, hali ya uwanja. Uwanja wa Jamhuri Dodoma sio mbaya, ni mzuri, lakini huwezi kulinganisha na uwanja wa kwa Mkapa na katika uchezaji kuwezesha mpira kuflow au uwanja wa Chamazi Complex. Kwa hiyo uzuri wake ni kwamba alisema na akasema wana majibu, kwa sababu tatizo ni pale unaposema kama kisingizio, kwa nini mmeshikwa, kwa nini sare, kwa sababu hapo utakuwa waheshimu wapinzani wako. Yeye alisema kabla, halafu akapata majibu. Majibu tuliona uwanjani kivipi? Tabora United, unajua chini ya mwalimu Goran Kopinovic, kocha wa zamani wa Simba, wao wana sifa zifuatazo kabla ya mechi na Yanga. Kwanza, ndio timu inaongoza kwa sare katika ligi kuu, sare 6, sio? Lakini wao ndio timu ambayo ya pili kutoka, yani ya pili kwenye ukiweka kwenye orodha kwa kufunga mabao machache. Yani safu yake ya ushambuliaji ina huruma, haina ukatili dhidi ya wapinzani. Timu yenye kufunga mabao machache kuliko yote ni Kagera Sugar, mabao 8, na imechangia kwa kiasi fulani kumponza mwalimu Mecky Maxime. Ya pili kufunga mabao machache ni wao. Nani? Tabora United. Na mabao 9 tu wakati wanaenda kwenye mechi. Lakini ni timu ambayo ya tatu kwa ukuta mgumu. Sio, unaelewa vizuri? Kabla ya mechi timu iliyofunga iliyoruhusu mabao machache ni Yanga, mabao 6 mpaka sasa. Timu iliyofuatia kwa ukuta mgumu ni Azam, imeruhusu mabao 10. Halafu inayofuatia Tabora United imeruhusu mabao 11. Yenyewe ipo na nani? Ipo na Geita, ipo na of course katika kufunga mabao machache yale 9 ndo wapo wao, wapo Mashujaa, wapo na Geita wamefunga mabao 9, mabao 9. Lakini kwa ukuta mgumu wao wameruhusu mabao 11 tu kabla ya mechi. Sasa ukuta wao ukiwa golini una golikipa John Noble. John Noble ni kipa ambaye wa kimataifa kutoka Nigeria. Msimu uliopita tu, juzi tu hapa, alisaidia Enyimba kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Nigeria kutokana na umahiri wake, ubora wake katika kudaka. Sawa. Ukuta wao unaundwa na watu wafuatao. Kuna nahodha wao Saidi Mbati namba 3. Kulia kuna mtu anaitwa Shafi Maulid. Hapa katikati kuna Andy Bikoko, alafu kuna mtu anaitwa Heritier Luloshi. Viungo ukabaji pale. Sasa huwa wanaamua. Kwanza kuna fundi mmoja anaitwa Najim Musa, fundi sana dogo kutoka Manyara. Halafu huwa wakati mwingine wanampanga, kuna mtu anaitwa Pauline De Bruyne. Pauline De Bruyne hakucheza, au Papi Kabamba Shishimbi hakucheza, hakuanza. Badala yake alianza kuna mtu anaitwa Malindwi, Mlindwa, something like that. Ni mzawa kutoka Dodoma. Mbele sasa hapo wana wachezaji watatu. Kushoto kuna John Nakibinge ambaye kabla mechi ana mabao 3. Sawa. Halafu kulia Kuna mtu anaitwa Jackson Mpire Mbombo. Yeye kabla ya mechi alishatenza assist 4. Kumbuka timu ina mabao 9 hiyo. Halafu washambuliaji sasa alianza na wawili mwalimu. Kuna nane? Kuna Eric Okutu. Kabla mechi ana mabao 4. Kumbuka timu ina mabao 9. Eric Okutu ana mabao 4 na Kibingi ana mabao 3. Jackson Mpire Mbombo kapika mabao 4. Alafu kule nyuma kule Bikoko ana bao 1 beki. Hakuwa peke yake, alikuwa na mtu anaitwa Banza Kalumba. Haya majina we kama mfuatiliaji wa soka haraka haraka unaona wanatoka wapi hapa. Banza Kalumba ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sio? Jackson Mpire Mbombo anatoka wapi? Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. John na Kibinge Uganda. Bikoko huko huko kule kule kwa Presida Tshisekedi. Umeshaona? In short, ni timu ambayo kati ya timu chache ligi kuu Tanzania bara zilizokuwa na uthubutu, ukwasi wa kifedha kusajili idadi, kufikisha idadi yote ya wachezaji wa kigeni ambao timu huruhusiwa katika kanuni zetu. Tumezoea kuona Yanga, Simba, Azam wanatimiza idadi ya wachezaji 12 kwa sababu ni gharama kupata mchezaji wa kigeni, signing on fees wakati unamsajili huko aliko, kumlipia vibali vya kuishi nchini ni gharama kubwa. Tabora United Warina Asali wana ubavu, wanao wachezaji 12 wa kigeni katika kikosi chao, wanaenda wanasema ni sako kwa bako na Yanga, Simba, Azam, nadhani na Singida Fountain Gate. Sina hakika kama Namungo anao wote 12. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu zimejaliwa wachezaji. Sasa alichokisema Gamondi ni kwamba watahamasika zaidi, ndio, kwa sababu wachezaji design Jackson Mpire Mbombo, mimi na wewe tunafahamu vizuri. Hivi kweli wanacheza dhidi ya Simba, Yanga, Azam, huoni kana kwamba kutakuwa na cha ziada hapo cha wakaze zaidi, waimarishe thamani yao sokoni? Pengine huwezi jua wanaweza kaongeza thamani wakanunuliwa, sababu Yanga, Simba, Azam zinajulikana zinalipa vizuri. Ndio maana wachezaji bora kutoka maeneo mbalimbali Afrika wanakimbilia Tanzania, especially kutoka West Africa. Washaona hapa ndo dili. Timu zetu zinalipa vizuri, udhamini mzuri katika klabu zetu, udhamini katika ligi yetu. Matokeo yake timu zinajeuri kumove kutoka kituo kimoja hadi kingine bila shida, ambayo ni tatizo kubwa sana katika ligi mbalimbali barani Afrika, ukiondoa zile za kule UNAF kule kaskazini mwa Afrika, ukiondoa Afrika Kusini, nchi nyingi kituo kutoka kituo kimoja kwenda kingine kucheza mechi Afrika huwa ni shida. Tanzania hiyo shida haipo. Haipo, ni shida zao huko, sio hapa. Sababu fedha ipo ya kuwasafirisha kutoka kituo kimoja na kingine. Mishahara uhakika, udhamini unahakikishia timu zote kulipa mishahara. Viwango vinatofautiana kati ya timu na timu, lakini walau mishahara uhakika. Ndio maana wanakuwa attracted, wanashawishika wachezaji wa kigeni kumiminika kwetu, na tunaona matunda yake. Sasa Tabora United wameattract wachezaji hao wanatoka kwa tajia baadhi tu, lakini wanao wengine pia. Kina Yohana Mkomola, mchezaji wa zamani wa Yanga, wakati huo yuko kijana, kenda kucheza Serbia, kenda si Ukraine, yupo mule. Wapo wachezaji nyota kadhaa. Sasa na unamuona Patrick, Kabamba Shishimbi hapati namba ya kuanza kikosini. Ujue kabisa ni wako vizuri kiasi gani. Na ametoka wapi? Sasa ametoka TP Mazembe au AS Vita? Yaani alivyorudi tena nchini kujiunga na Tabora United tena kabla hata kuwa ligi kuu. In short wako vizuri. Sasa kwenye mechi hii matokeo yake Mwalimu Miguel Gamondi alichoamua, aliachana na soka sambusa. Ukitaka ubingwa, ukitaka ufanye vizuri, lazima usome mazingira ya mechi, uchezeje ili upate matokeo. Malengo ya Yanga jana, kwa mujibu wa nilivyomsikia mwalimu na Yanga ilivyocheza, sio 5G kama mashabiki wanaopenda. Lengo ni pointi 3. Wakati mwingine unatakiwa ucheze pira gimbi. Pira papatu papatu ushinde. Mechi ile ilistahili kwa hivyo kwa sababu ya aina ya timu wanakutana nayo na uwanja waliochezea. Tabora walikuwa vizuri kwa sababu walikuwa hawapi nafasi wachezaji wa Yanga wale wabunifu wabunifu. Sijui Stephane Aziz Ki akae na mpira akokote mara 4 mara 5 ampasie sijui Maxi, sijui ampe Mzize au Kennedy Musonda, sijui Nickson Kibabage apande arudi, sijui kazini kwangu kuna kazi Shomari Kibwana, nahodha Mwamnyeto akwepo. Alikuwepo Ibra Bacca amerejea, Dickson Job. Hawakupi muda huo kwa sababu ukiwa nao wamefika. Halafu wanakupress. Tuseme ile game ilikuwa intensity yake iko juu mno. Kwenye Kiswahili nitasemaje? Tutasema ile mguu wa shingo mguu wa roho yani. Watu wanacheza kama finali. Ukifika wamefika. Wakichukua mpira hawabutui, wanaanza moja moja. Mpaka mapumziko Tabora United wana possess mpira asilimia 42, Yanga asilimia 58, Yanga asilimia 42. Lakini Yanga kwa sababu alienda kimbinu zaidi, hiyo asilimia 42, lakini wao ndio waliofika zaidi kwenye lango la Tabora United. Kwa sababu gani?
Wakiupata mpira uwanja ule kama nilivyokuambia hauwaruhusu kulemba. Pasi zinakuwa ndefu ndefu za kwenda katika nusu ya pili ya uwanja ambako ni eneo la Tabora United. Sisi tumeelewana vizuri. Baada ya kupata bao lile la kwenye dakika 21 zuri sana la Stephane Aziz Ki ambalo pia lilichangiwa na kipa Nobo, alikuwa amesogea mbele zaidi. Stephane Aziz Ki akamchungulia, akampa kipimo chake ukamshinda. Zilikuja kutokea nyingine hakufunga Stephane Aziz Ki. Alipiga vizuri kama vile. Ni kwa sababu John Nobo alishajirekebisha sasa. Anajua anapiga nani namba 10, guu la kushoto. Anaitwa nani? Stephane Aziz Ki. Umri miaka 27. Kwa sababu kazaliwa miaka 27 iliyopita. Anatokea wapi? Burkina Faso. Urefu futi 5 inchi 9. Matata sana ndio. Anatokea wapi? Burkina Faso. Alinifunga la kwanza, nilikuwa mbele kidogo. Safari hafungi tena. Akawa anabaki nyuma, mpira ukija anaucheza. Alipiga mara kadhaa. Mwisho wa siku Yanga baada ya bao, kipindi cha pili wakabadilika kidogo. Mguu wa shingo mguu wa roho uliendelea, lakini sasa ikawa akipata mpira, kumbuka wana bao moja, hawaendi ovyo ovyo, wanacheza pasi nyingi zaidi, lakini sio pasi za tunasema zile zenye forward movement. Wakati mwingine wanacheza hadi sideway passes, hata backward passes, pasi za nyuma, pasi za pembeni, kwa sababu maalum moja, wanaongoza 1-0, mechi tough, mechi tight. Kila ukipata nafasi ya kula muda kihalali, unaula muda kihalali kwa kupasiana, hata pale unnecessary passes, kwa maana ya kwenda kutafuta bao, bali kumaliza muda. Huo ndo huo unaitwa kucheza kikubwa. Unacheza kwa sababu unajua hii mechi tough, sio kuchukulia poa. Mashabiki wanazungumzia 5G huko na Tabora United, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku wakapata ushindi waliostahili wa bao 1-0. Mchezo ambao walicheza ni tofauti na walivyocheza na Medeama.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.